Mambo mtazamaji wa Global TV Online, I hope you good, I hope you fine kabisa kabisa kabisa, and karibu sana kwenye Story za Town. Of course, na kumekuwa na story nyingi ambazo zimekuwa zimetrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatuwezi kuacha kuizungumzia of course story ambayo kwa sasa hivi pia imeshika headlines. You know what I'm saying? Leo ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa mbunge ambaye ni pia ni manager wa Diamond Platnumz, namzungumzia Babu Tale ama Tale Tale. Lakini kwenye birthday hiyo mastaa wengi sana wamempost, akiwemo Diamond akimposti na kuwakumbusha watu kwamba ya Dodoma kuendelea kuwa na show and stuff like that, ambao waliposti picha ambayo walipiga pamoja. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, kimewafanya watu wengi waendelee kupigwa na butwaa na kufanya hichi kitu kuendelea kuwa on trending ni kuhusiana na Harmonize ambaye mara ya kwanza alikuwa kwenye lebo ya WCB as we all know, lakini baadaye ametoka na kuanzisha record label yake mwenyewe ambayo ameipa jina la Konde Gang. For the long time ameonekana kama kuna shida ama kuna tatizo kati ya Wasafi na Konde Gang pamoja na, I mean, mainly Harmonize pamoja na watu wote ambao wapo Wasafi WCB. Sasa hiyo tofauti yao ambayo imeonekana kati ya watu kutoka Wasafi na Konde Gang imepelekea kwamba Harmonize kuposti history ya kumposti Babu Tale na kumuisha happy birthday ni kitu fulani hivi kama watu wanajiuliza, is it real ama ni unafiki ama ni nini? Harmonize amempost Babu Tale kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story na akaandika, "Happy birthday boss, thank you for everything you've done to me, God bless you, more life." Na hiyo post imefanya watu wengi endelee kujiuliza Harmonize amewaza nini mpaka kupost kitu kama hichi, ama anamaanisha au ameposti tu hivyo unafiki ili endelee kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, kwa sababu amekuwa accused mara nyingi akiwa anafanya vitu ambavyo vinatajwa kuendelea kumweka kwenye headlines. So apart from that, Babu Tale alikuwa na repost zile post ambazo watu wamempost kupitia mitandao ya kijamii. Tumeona amempost Flaviana Matata, ameendelea kupost pia watu wengine, lakini hatujaona amerepost hii post ambayo amepostiwa na Harmonize. Labda atarepost baadaye au labda ataikaushia au nini, au labda ataiongelea, atamjibu, hatujui nini kitatokea yet, lakini we're expecting kwamba labda anaweza akamjibu posti hiyo au akarepost na kumshukuru au akaongelea chochote kutokana na hii scenario nzima ya Harmonize kumposti Babu Tale kwenye ukurasa wake wa Instagram. That's all I have for today, maana Msheshe Urban kwa story nyingine nyingi sana za town. Endelea kufuatilia Global TV Online. Tufuatilie pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. As always I tell you guys, Facebook and Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. And until next time, I'm signing out. Bye bye.
Daje Saloon inawakaribisha watu wote kwenye msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Tunatoa huduma za kupamba maharusi, kukodisha na kuuza magauni kwa maharusi, duka la urembo kwa maharusi, mapambo kwa ajili ya ukumbi wa harusi, sherehe, hata misiba. Pia Daje School of Hair Dressing and Decoration inawakaribisha wanafunzi wote wanaotaka kujifunza urembo wa ngozi na nywele, kupamba maharusi na kompyuta. Kwa muhula wa masomo unaoanza hivi karibuni. Tunapokea wanafunzi kutoka mikoa yote na huduma ya hostel inapatikana kwa bei nafuu. Tupigie kupitia 0713448899. Daje Saloon inawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Nyote mnakaribishwa.